Mwanamume wa umri wa miaka 51 anauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Murang'a baada ya kukatwa uume wake na mwenzake aliyekuwa akishiriki naye ulevi.
Na katika mji wa Molo, kaunti ya Nakuru, wakazi wa Elburgon wameamkia tukio la kushangaza. Hii ni baada ya kupata jeneza lililokuwa na maiti nje ya nyumba ya shemeji ya mwenda zake.
Katika hospitali hii ya Murang'a ndipo mwanaume huyo anauguza maumivu makali baada ya sehemu nyeti kunyofolewa na mwanaume mwenzake katika kijiji cha Kamahua walipokuwa ulevini. Inadaiwa wawili hao walikuwa wamelewa kabla ya kukorofishana. Aliyetekeleza unyama huo anaendelea kuzuiliwa na maafisa wa polisi katika kituo kimoja cha polisi. Kulingana na waziri wa afya wa kaunti ya Murang'a Joseph Mbai, jamaa huyo yuko katika hali nzuri japo uume wake hauwezi kurudi katika hali ya kawaida.
I want to assure the family and relatives that he will be okay. He may not have the genitals back, but he will be okay, he will live.
Tuendelee, hiyo ni upepo mbaya, huyo ni shetani, na shetani anakuja kila mtu, anakujia kila mtu. Hiyo ni maombi baya sana. Mi nasema hivyo, kila mtu aombe.
Huku haya kijiri, kizaazaa kimeshuhudiwa mjini Molo, kaunti ya Nakuru baada ya familia moja kukumbana na jeneza lililokuwa na mwili wa jamaa yao mwenda zake Ruth Wamaitha Njoroge likiwa limetupwa nje ya nyumba yao. Walioweka jeneza hilo wanasema shughuli ya mazishi haiwezi kufanyika kabla ya deni la mahari haijalipwa na upande wa wakwe. Mume wa marehemu alipaswa kulipa deni la shilingi 75,000 kabla ya mazishi kufanyika.
Tulipe madeni ya wenyewe, lakini hata mtu asipolipa kwa wakati unaofaa, vituko aina hii ni za kuleta, ni vituko vya kuleta aibu.
Watu wanakaa kifamilia, wanaongea mambo yao, wanahusisha kuliko kulete kisanga kama kile tumeona siku ya leo.
Jamaa na marafiki waliofika kwa ajili ya mazishi walipigwa na butwaa walipokumbana na kisa hicho. Mazishi yameahirishwa ingawa siku maalum haijatolewa. Kaltun Jama, NTV.